Na mtazamaji, duru za kuaminika za hivi punde zinafichua ya kwamba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga sasa hivi ameweza kutoroka au kusafiri nje ya nchi kwa kuhofia maisha yake kabla ya maandamano ya siku ya Jumatano hadi Ijumaa. Mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Mheshimiwa Raila Odinga aliko kumezua maswali mengi ambayo hayajajibiwa, huku Martha Karua leo akionekana kuongoza umati huo badala ya Raila Odinga. Azimio ilikuwa imepanga kuhutubia taifa kabla ya maandamano yaliyopangwa kufanyika Jumatano na Alhamisi hadi Ijumaa. Hata hivyo, duru zinasema kuwa Raila Odinga sasa hivi alikuwa amesafiri nje ya nchi kuanzia siku ya jana kwa eneo lisilojulikana kwa muda wa wiki nzima. Nikirejelea taarifa iliyoweza kuchapishwa kupitia Twitter, Mr. Kinuthia Pius alisema Odinga quietly left the country yesterday to an undisclosed country for one week.
Raila.
Hayo ni maneno yake Kinuthia Pius ambayo aliweza kutoboa siri hiyo kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter kama unavyotazama kwenye screen yako. Viongozi walifanya mkutano katika eneo lisilojulikana kujiandaa kwa maandamano makubwa ambayo yanatarajiwa kufanyika kote nchini kabla ya mkutano na wanahabari katika Mlima Kenya. Timu hiyo inaongozwa na mgombea mwenza wa Raila Odinga Martha Karua ambaye pia anaungana na katibu mkuu wa Jubilee aliyerejeshwa hivi majuzi Jeremiah Kioni na aliyekuwa katibu wa baraza la mawaziri la kilimo Peter Munya. Karua alishikilia kuwa maandamano yataenda kama yalivyopangwa. Swali kuu ni je, Raila Odinga yupo wapi? Na ni kweli Raila Odinga hayupo Kenya sasa hivi na ameweza kusafiri au kutorokea nchi za nje kabla ya maandamano makubwa ya Jumatano hadi Ijumaa? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki mawazo yako kuhusiana na ripoti hizi za hivi punde au madai yanayotolewa ya kwamba Raila Odinga hayumo nchini sasa hivi na ameweza kutorokea nchi ya nje isiyojulikana. Usisahau kulike na kusubscribe chini ya video hii.